Kongamano ni kongamano kubwa kabisa la kubatilisha agano la mauti juu ya familia. Je, familia yenu mnakufa kufa? Je, unazaa watoto wanakufa? Je, unashika mimba zinaharibika? Je, ukoo wenu unateswa na magonjwa ya kurithi mpaka mauti? Acha kuteseka, njoo Jumapili ya tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2024 ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza ndani ya Kijichi City Church. Maana Bwana asema katika Isaya 28 mstari wa 18, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Mnenaji mkuu katika kongamano hili kubwa kabisa ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Ni ndani ya Kijichi City Center, Kijichi. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kutoka Kijichi City Center Church. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Unaweza ukazungumza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Kwa leo twende Ezra sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 15. Tunakwenda kufanya maombi ya kubatilisha agano la mauti juu ya ndoa na juu ya familia. Anasema na mambo hayo yalipokwisha kutendeka. Yapi? Biblia inasema na mambo hayo yalipokwisha kutendeka. Hapa kuna jambo lilitangulia. Wakuu wakakaribia wakasema, watu wa Israeli, makuhani na Walawi hawakujitenga na watu wa nchi hizi, wamefanya sawasawa na machukizo yao, machukizo ya Wakanani na Wahiti na Waperizi na Wayebusi na Waamoni na Wamoabu na Wamisri na Waamori. Mstari wa pili, maana wametwaa binti zao kuwa wake zao, maana wametwaa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao. Basi mbegu takatifu wameichanganya na watu wa nchi hizi. Mbegu takatifu wameichanganya na watu wa nchi hizi. Naam, mkono wa wakuu wa mashehe umetangulia katika kosa hili. Mstari wa 3. Nami niliposikia hayo nikararua nguo zangu na joo zangu, nikang'oa nywele za vichwa changu na ndevu zangu, nikaketi kwa mshangao. Mstari wa 4. Ndipo Wakanikusanyikia watu wote walioyatetemekea maneno ya Mungu wa Israeli kwa sababu ya lile kosa la watu wa uamsho. Nami nikaketi kwa mshangao hata wakati wa sadaka ya jioni. Mstari wa 9. Maana sisi tu watumwa, lakini Mungu wetu hakutuacha katika utumwa wetu, bali ametufikirizia rehema zake mbele za ufalme wa Uajemi, ili kuturudisha, kuisimamisha nyumba ya Mungu wetu na kutengeneza palipobomoka, atupe ukuta katika Yuda na Yerusalemu. Mstari wa 12. Basi msiwape wana wao binti zenu, wala msitwae binti zao kuwa wake za wana wenu, wala msiwatakie amani wala kufanikiwa milele, ili mpate kuwa hodari kula wema wa nchi hiyo na kuwaachia watoto wenu iwe urithi wa milele. Sema amina. Inua mikono yako juu. Baba, ukalithibitishe neno hili na ukalitende sawasawa na ulivyolileta kwetu. Wewe ni shahidi na ushuhudie leo, ukilisaidia kanisa lako. Ni katika jina la Yesu, kila mmoja wetu ampigie Bwana makofi akisema amen. Hapa tuliposoma Ezra 9, ukisoma sura yote ya 9 na ya 10, wana wa Israeli walipokuwa wametoka uhamishoni Babeli walikokaa miaka 70. Na nilieleza wiki iliyopita sababu ya wana wa Israeli kwenda uhamishoni Babeli ni ukengeufu wa kiimani. Biblia inasema waliporudi ilibidi wafanye matengenezo, matengenezo ya kiimani, ili wasiendelee kukosea wao na watoto wao. Na leo nakufundisha ili ufanye matengenezo, usiendelee kukosea wewe na watoto wako. Zipo ndoa na familia ambazo tayari zimefungamanishwa katika agano la mauti na kuzimu kupitia mali. Isaya 28:18. Ziko ndoa. Anasema agano lenu mliloagana na mauti litabatilika. Linatajwa agano la mauti kwa sababu limebeba kitu cha kufa kufa. Wana wa Israeli Mungu hakuwapa agano la mauti, aliwapa agano la uhai na amani. Malaki sura ya 2 mstari wa 5, agano la uhai na amani. Anasema agano langu naye nani? Israeli. Ilikuwa ni agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu. Wao wakaliacha ili agano, wakajiingiza kwenye agano la mauti. Isaya 28:18. Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Kwa baada ya wana wa Israeli hawakurudi, wakarudi na wanawake wake zao ambao waliwaoa toka kwenye makabila, mataifa mbalimbali ambayo Mungu aliwaambia msioane nayo. Lakini tayari ni wana wa Israeli, tayari wana ndoa na tayari ndoa zao zina watoto. Wanafanyaje? Niliwaeleza Jumapili iliyopita kwamba Wayahudi ama wana wa Israeli walikuwa na sheria 613. Wao kwa sheria yao au kwa torati yao walikuwa wanaruhusiwa kuacha wanawake. Ndio maana kipindi cha Yesu walikwenda kumuuliza kwamba Musa alituambia, Musa alituagiza, Musa alitupa ruhusa kwamba sisi tunaweza kuacha wake zetu. Yesu akawaambia, tokea mwanzo wa kuumbwa kwa mtu, Mungu aliumba mtu mme, aliumba mtu mke. Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Akaondoka akafika mpaka mipaka ya Uyahudi na ng'ambo ya Yordani.
Makutano mengi yakutanika tena, wakamwendea akawafundisha tena kama alivyozoea. Mstari wa pili. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Jibu walikuwa wanalijua. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya taraka ya kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu ili aliwaandikia amri hii. Mstari wa 6. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu Mungu aliwafanya mme na mke, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wake wakamuuliza habari ya neno hilo. Akamwambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine anazini juu yake, na mke akimwacha mmewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Sasa hapa sisi tunasimama kama Wakristo sasa. Kwa kama nilivyofundisha kwamba sisi tumeokolewa, sisi ni Wakristo. Inapofika wakati wa kuoa ama kuolewa, inatulazimu kushikamana na familia zetu. Nikiwa na maana hii, kijana wake anataka kuoa, anaenda familia fulani, au binti yake anachumbiwa na watu toka familia fulani. Hamwezi kukwepana, mtakutana tu. Kwa nikafundisha nikasema kila kitu kwa sababu wewe umeamini uongozwe na imani. Kwa nikasema mahari ni malipo anayolipiwa mwanamwali msichana kabla ya kuingia kwenye hatua ya kuolewa. Kwa hawa tuliowasoma Ezra 9 walienda kulipa mahari kwenye makabila ya Wakanani, Wahiti, Wahivi, Wagirigashi, Wayebusi, Wamisri, wakawa na makabila mengi kweli kweli. Sio kwamba hawa wanawake waliwaokota, waliwalipia mahari. Wakaoa binti za Wakanani, Wahiti, Waperizi, Wayebusi, Waamoni, Wamoabu, Wamisri na Waamori. Ezra 9:1. Kwa hawa wana wa Israeli wakalipa mahari kuwaoa hao wanawake. Kwa hapa tunaona ndoa mseto kati ya wana wa Israeli na watu wa mataifa. Kwa tayari Biblia inasema mbegu takatifu imechanganyikana na mbegu isiyo takatifu. Ezra 9 mstari wa 2. Maana wametwaa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao, basi mbegu takatifu imechanganyikana na watu wa nchi. Maana yake wasiomwabudu Mungu wa Israeli, watu wa nchi wasiomwabudu Mungu. Kwa wewe unapoenda kuoa, dada anaweza akawa ameokoka, lakini wazazi wake wana mambo yao. Utapiga hodi tu. Naongea na kanisa la Bwana, utapiga hodi tu. Utapiga hodi. Kwa wao watakukaribisha kwa mjibu wa imani yao. Kama taratibu zao ni za kukaa kwenye mkeka utakaa, kwenye kigoda utakaa. Si unaenda kuoa huwezi ukawa bosi. Kwa ukienda kuoa kwenye makabila mbalimbali yana taratibu zake. Sasa hizo taratibu hizo ndio nalifundisha kanisa linawezaje kuishi nazo lisizulike. Kabla hawajakufanyia jambo lao, na wewe wajue wafanyie jambo lako katika jina la Yesu. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Ndicho nachofundisha mimi. Kwa hawa wakaoa kwa taratibu za Wakanani.
Kwa wakabeba miroho ya Wakanani, miroho ya Wahiti, miroho ya Wahivi, miroho ya Wagirigashi, wakaingia nayo kwenye kusanyiko takatifu. Sasa kutokana na kanisa kukosa mafundisho, watu wengi wamejikuta wameingia kwenye maagano ya ndoa pasipo kuzingatia kanuni za kiroho. Watu wengi wameingia kwenye mafungamanisho ya ndoa pasipo kuzingatia kanuni za kiroho. Zuio Mungu aliliweka, lakini wana wa Israeli wakaliacha. Matokeo yake wakachukua wanawake ambao Bwana aliwakataza kabisa wasioane nao. Manake na binti zao waliolewa pia. Utakaposoma Zaburi 106 mstari wa 35 hadi wa 48, unaona Biblia inasema walipokuwa katika nchi ya ahadi wakajichanganya na watu wa mataifa, Mungu akawaacha. Kwa muunganiko huu wa ndoa ambazo tayari zimeshafungwa tayari, ulienda kuoa ukalipa mahari wakakuuzia mfumo. Raheli anasema baba yetu ametuuza, umeuziwa mfumo. Leo wewe Mkristo ufanye nini? Hili kama ulikosea usikosee tena. Leo ninakwenda kufundisha kanuni 7 zitakazokusaidia kubatilisha agano la mauti ndani ya ndoa na familia. Kanuni ya kwanza, lazima ufanye toba kwa kufunga na kuomba. Fanya toba. Umeshagundua hapa nimeingia mkenge. Ndoa yako ni ya kichina china, unaiangalia uielewi. Huko ndani ya ndoa cha moto unakiona, huko ndani ya ndoa umefirisika, huko ndani ya ndoa uelewi elewi hii ni ndoa au ndoano. Jambo la kwanza, usitumie ubabe, tumia toba. Mwambie Mungu nilikosea, naomba rehema. Toba itakupa uhalali. Andika, toba itakupa uhalali wa kiroho wa kubatilisha agano la mauti dhidi ya ndoa na familia yako. Watoto wamezaliwa, huwezi kuwaua. Mume ama mke ni wa kwako, huwezi kumwacha. Toba, toba, nimekosea Mungu. Kitabu cha Ezra sura ya 9 mstari wa 4 hadi wa 15. Ezra anasema nikaungama, nikafunga na kulia kwa sababu ya haya makosa walioyafanya watu wangu. Unamwambia Bwana, sikujua, Bwana nilikosea, sikutoa zaka ya mahari wakati nakwenda kuposa ama kuposwa. Kwa hapa tunaona Israeli wanatubu. Ezra akawaita wanaume wote, akamwambia njoni mlio wanawake wa mataifa, njoni. Akawaingiza kwenye toba. Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye anayeungama na kuziacha atapata rehema na kibali kwa Mungu. Kwa kama unataka ndoa yako ipate kibali, ndoa yako ipate kibali, uzao wako upate kibali, usiende kwa ubabe, anza na toba. Mungu, tulijiingiza huku. Kwa kama nilivyofundisha mara nyingi, hizi mahari hizi tumeingia kwenye marango ya makabila, tumeingia kwenye marango ya ukoo, tumeingia kwenye marango ya familia kwa sababu tunataka kuoa. Upige hodi kwa sababu umeshampenda binti, roho juju. Unasema mimi nimeokoka, mchumba wangu ameokoka, hayo mambo yao hayatuhusu. Uliwapa mbuzi? Ulitoa mbuzi wa babu, ulitoa mkaja wa bibi, ulitoa mahari ya shangazi na uncles. Ulikubali kuzaliwa. Unapotoa mahari, maana yako umekubali kuzaliwa, hakuna lingine, ni imani hiyo. Ndio maana hujamchukua huyo bure bure. Kulipa mahari ni agizo la Biblia, sio swala la kipagani. Ukimpenda msichana, mwana mwari, nenda kalipe mahari kwa wazazi wake. Condition ninayofundisha kabla ya kulipa, unayekwenda kumuoa, hili hawe halali, muhalalishe kiroho. Sema amina my friend. Sasa uhalali wa kiroho mimi ndio nautafuta. Tumetendewa kwa ila, Tumeingia kwenye familia za watu tukapigwa password bila kujua. Unakwenda unalipa mahari, kumbe wamekupa mgodi. Kwa nilifundisha nikasema Yakobo alimteka nyara Labani kupitia mahari aliyolipia watoto wake. Mwanzo 31. Kwa kanuni ya pili, baada ya kufanya toba, jitenge kiroho na agano la ndoa ulioingia katika agano la mauti na kuzimu. Ndoa yako uliingia kwanza agano la kimila, maana yake linaitwa agano la mauti na kuzimu kibiblia. Kwa hiyo ndoa kwanza katika ulimwengu wa roho ibatilishe. Halo. Isaya 28 anasema agano mliloingia na mauti libatilishe. Kwa unajitenga kwa kubatilisha hilo agano. Kwa unajitenga namna gani? Waebrania 12:24. Haleluya. Unajitenga namna gani? Biblia inasema damu ya Yesu Kristo, damu ya agano ya kunyunyizwa. Unaipeleka damu ya Yesu kwenye mlango wa kabila, kwenye mlango wa ndoa, kwenye mlango wa familia ulikooa. Unamwambia Baba, kwenye mlango huu walinipitisha kwa damu ya kondoo, kwa damu ya mbuzi. Leo damu za mbuzi nilizozitoa mahali nazibatilisha kwa damu yako Yesu. Unatoa tamko. Bwana anasema Kutoka 12:13, nitakapoiona damu kwenye mlango wa ndoa, kwenye mlango wa familia, kwenye mlango wa ukweni, nitakapoiona damu. Kwa anayeipeleka damu ni yule mwenye damu. Kutoka 12:13. Bwana ametupa damu tuitumie. Damu ya Yesu unaitumia. Nakufundisha mbele baadaye kidogo. Unaipeleka damu kwenye mlango, unamwambia Mungu, kwa damu hii najitenga. Narudia tena, ulipotoa mbuzi wa babu, wewe peleka damu ya Yesu. Ulipotoa mbuzi wa bibi, wewe peleka damu ya Yesu. Hapa kinachomata ni damu. Kwani mbuzi walikuwa naye kwenye zizi wangechukua kwao wakara, kwani watake wa kwako? Unaenda kuoa, familia ina mbuzi wengi, ina ng'ombe wengi, kwani wanataka mbuzi wako? Karabarunga. Kwa wazazi hawakupi mtoto kwa sababu ni maskini, wanakupa mtoto kwa sababu protocol, taratibu zinataka ulete mbuzi, hata kama kuna mbuzi 200. Kwa kafikiria yule dada ni biashara, sio biashara. Utaratibu wa ukoo ule, utaratibu wa familia ile, utaratibu wa nyumba ile, lazima ulete mbuzi hata kama wana mbuzi 10,000 ndani. Ndio utaratibu. Huwezi kuingia kwenye familia kwa sababu agano la damu ni agano la ndoa, ni agano la damu, ni agano la uhai. Kwa kile kinachofanyika ndicho unatakiwa ukijue. Usiangalie mambuzi mbuzi mangapi umeambiwa ulete. Kwa nataka uielewe mahali inasimama kiroho zaidi kuliko kibiashara. Unaweza ukaambiwa kalete ugoro. Kwa taratibu zao wanataka ugoro, taratibu zao wanataka kibuyu cha pombe. Ni taratibu zao. Wanaweza kunywa pombe hata kwa miaka yote wewe ndio unawanywesha. Kwa uelewe kinachofanyika ni jambo la kiroho. Kwa usije ukaingia kwenye biashara, oh nimepangiwa mahali. Unaweza ukaambiwa leta shilingi 100. Lengo uwe connected. Kinachowaunganisha pale ni ile mahari. Kwa mahari inaunganisha familia A na familia B. Kwa kama mahari ndiye iliyotuunganisha, lazima mahari ilipotolewa mahari tuishughulikie kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, Ufunuo 5:9-10. Biblia inasema wastahili mwana-kondoo uliyechinjwa ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa. Lakini jambo la tatu, takasa ndoa yako kwa kuitolea zaka. Si umeshaoa tayari?
Ulikosea? Itolee zaka ndoa yako, watolee zaka watoto wako, ili condition, ili kuwashikamanisha katika agano la uhai na amani. Nehemia 13:12. Ndipo Yuda wote walipoleta zaka za nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina. Mstari wa 23 ongeza pale tena. Siku hizo nikawaona wale Wayahudi waliokuwa wameoa wanawake wa Ashidodi na Amoni na Moabu, na watoto wao wakanena nusu kwa lugha ya Kiashidodi, wala hawakuweza kunena kwa Kiyahudi, bali kwa lugha za watu hao mojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa kwenye kusanyiko la Bwana wakati wanatoa zaka, Nehemia anasema nikawaona wale Wayahudi waliokuwa wameoa wanawake wa Ashidodi, yani Wafilisti, na watoto wao wamepoteza mpaka lugha, wanaongea Kiashidodi. Sasa nataka kusema nini? Zaka ni nini? Zaka, unaposema zaka ni neno la Kiarabu. Kiswahili kimetoka kwenye maneno ya Kiarabu, msisahau hivyo. Unaposema zaka ni neno la Kiarabu linaloitwa zakati. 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 Mwisho siweke ai. Lenye maana ya kinachotakasa. Warumi 11:16. Bwana anasema na malimbuko na zaka zikiwa safi, zikiwa takatifu, donge zima ni takatifu. Kwa zaka inaweka utakaso kwa kile kinachotolewa zaka. Kwa zaka niliwaambia kwa lugha ya nzuri, inatakatifuza kile ambacho kinatolewa hiyo zaka. Kwa unapotoa zaka kwa ajili ya ndoa yako, inakupa uhalali wa kuhukumu miungu iliyokuwa inashikilia ndoa na watoto wako. Malaki 3:11. Kwa ajili yenu mliotoa zaka, nitamkemea haraye mimba, haraye watoto, haraye uchumi, haraye familia, hata kula. Tumesoma Ezra 9:2, anasema mbegu takatifu imechanganyikana na mbegu isiyo takatifu. Ndio maana ndani ya ndoa kuna kitu kinaitwa mbegu. Zaeni. Kazi ya mbegu ni kuzalisha. Mungu alipomuumba mtu mume, mtu mke, aliwaambia nenda mkazae, manake ile ni mbegu. Zaeni mbegu mkaongezeke. Kwa kusoma neno zaka kwa Kiebrania maana yake increase, uzidisho. Unaposema zaka kwa Kiebrania maana yake inakwambia increase. Go and increase. Bwana akaweka mbegu, mbegu ya mwanamke, mbegu ya mwanamme, wazae watoto. Hawa wanaume wa Kiyahudi wakachukua mbegu yao wakachanganya na mbegu ya Ashidodi, wakachanganya na mbegu ya Misri, wakazaa chotara. Baba, unaweza ukawa umeokoka, mama umeokoka, kaangalie watoto wako wameokoka. Utaniambia ndio, kwa sababu ni wadogo. Nenda kwenye nyumba za wachungaji, sisi zimejaa makahaba, zimejaa warevi, wakati baba zao na mama zao hawakuwazaa watoto baa wala kwenye madanguro. Mbegu takatifu imechanganyikana na mbegu isiyo takatifu.
Kwa unaangalia mtoto wako anafanana na mjomba wake hivi, kaja mjomba mpaka kwenye familia, katokea wapi? Siku unalipa mahari ya mjomba. Siku unalipa mahari ya mjomba, ulichukua roho ya mjomba. Mahari ya shangazi ukachukua roho ya shangazi. Mahari ya bibi ukachukua roho ya bibi. Mahari ya babu ukachukua roho ya babu ukaenda nayo. Wakati unalipa unapewa na spirit on, roho iliyoko kwa babu. Kwa wana wa Mungu, msipotakatifuza mambo yenu mwafa. I teach you my friend. Ndiko tulikofia. Unafikiria ni masiara. Bibi anasema mme wangu, unafikiri masiara. Babu anasema mke wangu, unafikiri masiara. Biblia inasema aliyeungwa na Bwana ni mwili mmoja na Bwana. Mahari ni chakula kinachounganisha pande A pande B.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Kongamano, kongamano, kongamano. Ni kongamano kubwa kabisa la kubatilisha agano la mauti juu ya familia. Je, familia yenu mnakufa kufa? Je, unazaa watoto wanakufa? Je, unashika mimba zinaharibika? Je, ukoo wenu unateswa na magonjwa ya kurithi mpaka mauti? Acha kuteseka, njoo Jumapili ya tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2024 ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza ndani ya Kijichi City Church. Maana Bwana asema katika Isaya 28 mstari wa 18, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Mnenaji mkuu katika kongamano hili kubwa kabisa ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Ni ndani ya Kijichi City Center, Kijichi. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Hesabu sura 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Israeli walikula pilau la ukaribisho, wakaikuta wameingia kwenye ibada ya kumwabudu Mungu anaitwa Bahari Peori, basi wao kujua. Kwa wana wa Mungu, haya tuliyozaliwa nayo yana mambo yake, yana mambo yake. Familia yenu, ukoo wako una taratibu zake za kiukoo. Lakini ukienda kwa ubabe, mimi nimeokoka, si wa ukoo ule. Be aware my friend, what are you doing? Jaziba haiokoi, imani inaokoa. Jaziba haiokoi, imani inaokoa. Mbegu takatifu imechanganyikana na mbegu isiyo takatifu. Tumezaa kachumbari. Kama hujaona utakutana nayo tu, sio muda mrefu. Mimi ni mchungaji. Yametoka wapi haya matango mwitu? Yametoka wapi haya matango mwitu kwenye nyumba ya Bwana? Mlango ni ule mmoja wapo. Ukiambiwa zaka, akili yake inakupeleka kwenye hela. Takasa ile ndoa yako zakati. Kwa zaka yako itakuingiza wewe na ndoa yako kwenye mfumo wa kimungu. Zaka inaingiza ndoa kwenye mfumo wa kimungu. Ukisoma Nehemia 13:30-31 anasema, "Ee Bwana, uwakumbuke e Mungu wangu jinsi walivyo najisi ukuhani na agano la ukuhani la Lawi. Hivyo nikawatakasa kila kitu kigeni, nami nikawaingiza zamu za makuhani na Walawi, kila mtu kazini kwake." Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa ninaweka msisitizo, Kwamba Ukristo ni mfumo wa maisha mapya katika imani. Ukristo ni mfumo wa maisha mapya katika imani. Mfumo huu unahitaji uishi kwa imani, utembee kwa imani, utende kwa imani na uchukue hatua za kiimani. Kwa Biblia inasema wale walio wa imani ndio wana wa Ibrahimu. Kwa jambo kubwa hapa, unapotaka kutoa zaka ya ndoa, msukumo ni imani, sio kitu kingine. Umeenda kuoa ulikooa kwa imani, unaingia kwenye ndoa kwa imani na unaishi kwenye ndoa kwa imani, sio kwa tamaa. Kwa usiache imani yako pembeni ukaenda peke yako. Zaka ni shahidi. Waebrania 11 mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo akashuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akashuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Ndani ya zaka yako kuna sauti. Yeremia 22 mstari wa 29 hadi wa 30. Zaka unapoitoa inasema juu ya nchi, juu ya kabila, juu ya ukoo. E nchi, e nchi, lisikieni neno la Bwana. Kwa unapotoa zaka, kabila lako ulikooa, kabila kule ulikoolewa, wanasikia mtoto kaasi yule. Kuna watu hapa mlichomekewa vitu, ukivichomoa wanajua watapiga kelele. Kama mfumo wa kabila, mfumo wa ukoo ulikuwa umekushikilia, siku utakapoamua kwa imani kutoa zako kukata mzizi, watapiga simu. Siku hizi unaenda wapi huko? Yule sio mtumishi yule. Ukisikia maneno hayo, jua ujumbe umefika. Yuko binti mmoja katika mji fulani kule Arusha, alipendwa na bwana mmoja hivi. Yule bwana akawa anamuonga hela nyingi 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 nyingi. Kila anachotaka anampa, kila anachotaka anampa. Dada akawa kama dodo, hafanyi kazi yoyote, yeye ni kulelewa tu, kulelewa tu, kulelewa tu. Kumbe jamaa kagundua dada mgodi, kila anachotaka cha thamani anampa, lakini yule bwana biashara yake ndivyo inavyozidi kupanda. Dada anaendelea kuwa dodo, anaendelea kuwa dodo. Nami nasema hautakuwa dodo. Piga makofi ya shangwe na vigelegele, mchomo huyo dodo huyo. Hebu weka makofi wakati dodo anachukuliwa huyo. Dodo inaokotwa kwenye mti chini. Kwa waka kina dada wamekaa kidodododo. Cheni ya mtu, gauni la mtu, sikuna za mtu, tenza rohoni za mtu. Kwa yule dada akanijia akaniambia, mchungaji, mimi nakujaga ninakusikilizaga kwenye TV na nini na nini na nini. Nampenda Yesu, lakini condition, nina mtu anayeniweka mjini. Na mimi nikasema hamna shida, Yesu atakuweka mjini kuanzia leo. Nasema Yesu atakuweka mjini kuanzia leo. Yule dada akaniambia kuna mtu ananiweka mjini. Sisi wahubiri hatuna shida na maneno hayo. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, Yesu naye mhubiri atakuweka mjini kuanzia leo. Natamani. Kwa akanieleza anachofanyiwa na yule bwana. Nikamwambia yule anakutumia wewe, na ukitaka kuamini pesa atakayokupa ishike mkononi, si ndio? Unajua hii maana yake nini? Unapania. Unamwambia Mungu, hii nimeongwa. Huyu bwana kanifanya dodo kwa hela zake, kanifanya dodo kwa hela yake. Hii ni sadaka hii. Mimi nilifikia ananipa hongo, kumbe alikuwa anampa sadaka. Nikamfunulia siri ile. Kwa wewe omba, mwambie Mungu, hii ninageuza uteka alioniteka, shimo aliyonichimbia, leo namtumbukiza. Amechukua maisha yangu, amechukua fedha yangu, na we nenda na hiyo hela yako.
Mwambie Mungu, najua ilikotoka sio ongo, hii ilikuwa ni sadaka ya kuniua. Peleka kanisani kwako, simuulize mtu, weka madhabahuni, mwambie Mungu, kuanzia leo nakata kamba. Unaweza usinielewe sana pale, ni ufunuo huo. Yule dada akaenda akafanya vile. Ilikuwa Jumapili. Jumatatu yule bwana akamuita, tuonane Ngarenaro pale. Akamwambia, wewe unafikiri unaweza ukanimaliza mimi? Unaweza ukanimaliza mimi? Akamwambia, kumaliza vipi? Najua ulichonifanyia jana, na mimi naenda kwa wataalamu wangu. Huwezi ukanifanyia huni, huwezi ukanipukutisha, huwezi ukanifanya fukara. Kuanzia leo tusijuane. Na yeye akamwambia tusijuane. Najua waka kina dada mmekula vitumbua vya watu, mmeolewa kabla ya kuolewa. Leo kata kamba, kata kamba, kata kamba, jitolee zaka. Anakupa pesa, wewe unafikiri pesa, kumbe ni sadaka ya kushikamanisha kwenye miungu. Anaipiga kwanza mambo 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 mambo, anakupa. Kwa kanuni hii ni ya muhimu ambayo itakufanya ujitenge. Kwa zaka inapotolewa inakuwa shahidi. Malaki 3:5 anasema, nami nitawakaribieni kuhukumu. Maana yake palipotolewa zaka pana mashtaka, na kama kuna mashtaka pana hukumu lazima itolewe mbele za Bwana. Katika Biblia kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5 tunaona Ayubu anaitolea familia yake zaka. Aliwaita watoto wake, aliwaita mke wake, akawatakasa. Akasema, Mungu, naomba familia yangu uitenge na kilicho kiovu. Lakini ukisoma Ayubu alikuwa ni mcha Mungu. Kwa nini kila siku alikuwa anaamka asubuhi na mapema na kutoa sadaka za kusogeza? Kwa sababu alijua kuna hila za watu. Wokovu unakwenda na hatua za matengenezo ya kiimani. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi wa 17 anasema, angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu msiokuwa na akili, bali wenye akili. Kwa unapookolewa, angalia sana mwenendo wako, angalia sana ulivyooa, angalia sana watoto wako, uwe na akili. Bwana anasema mkomboe na wakati. Waefeso 5:15-17 anasema mkiukomboa wakati. Wakati ulipoposwa, wakati ulipolipiwa mahari, ulikuwa ni wakati wa kuingizwa kwenye mizimu. Ukomboe huo wakati. Zama zile za ujinga, zama zile za kimizimu ambazo uliingia pasipo kujua, kwa sababu umeelewa, komboa wakati. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Waefeso 4:17 hadi 22. Biblia inasema msienende kama watu wa mataifa. Usiende sawa sawa na kabila yako, usiende sawa sawa na ukoo wako, usiende sawa sawa na matambiko ya familia zenu. Msienende kama watu wa mataifa. Kwa hapo Mungu anakupa tahadhari wewe uliokoka. Kweli una kabila, kweli una ukoo, kweli una familia, lakini wewe umewekwa uende tofauti na wao. Waefeso 4:22-23 anasema mvue kwa habari ya mwenendo. Kumbe mwenendo unavaliwa. Ulevi ni vazi, uzinzi ni vazi, umaskini ni vazi, umalaya ni vazi, hasira ni vazi, kiburi ni vazi, udokozi ni vazi. Anasema mvue kwa habari ya mwenendo. Shangazi ya kuolewa ni vazi. Wababu, mababu na mabibi ni warevi, wanalala kwenye vilabu, ni vazi. Kwa Biblia inasema hilo vazi katika mwenendo wenu mlivue. Mlilipata lini? Mlipokuwa mnafunga ndoa, mlipokuwa mnalipa mahari, Mkavaa mavazi, mkaja wa bibi ni vazi, mkaja. Mkaja urufufu. Si ndio? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Naomba mkanda hapo. Moja hapo. Na hiyo kusema mkaja wa bibi hajui. Tembea haraka dada, somesha omba mkanda. Mimi nafundisha kwa mifano. Mkaja wa bibi. Sijui kama utanitosha mkaja huu. Bwana sifiwe. Mkaja wa bibi. Hebu njoo mama. Au yakaa vizuri leo. Shika mic hapa. Hebu niangalie mkaja wa bibi. Mkaja wenyewe mdogo. Lakini wengi mnafahamu bibi anakuwaga na rufufu. Do you know rufufu? Unafunga kwenye tumbo. Mnafahamu hiyo neno? Unaitwaje? Kikwenu? Kiswahili? Eh? Kibwebwe? Kibwebwe cha msiba kile. Ele. Orufufu. Waya wananijua urufufu nokomorubunda. Nafunga tumbo. Ikitokea kwenye misiba si mnaonaga wanafungaga rufufu. Sawa sawa bwana. Unajua wengine bwana wamezaliwa mjini hapa hawajui mkaja. Eh? Kwa mkaja, huu ndio mkaja. Huu ndio nao ulipia urufufu. Si ndio? Kwa ina maana bibi alizaa. Kwa hiyo anafunga tumbo lililozaa. Unapolipa maana yake tumbo lile lifunguliwe, lizae watoto wa kiume na wa kike katika misingi ile ile ya rufufu wa bibi. Tunaelewana wapendwa wangu? Kwa sio kafia mkaja wa bibi ni ile sukari au kambuzi ulikotoa, ni hiki ndicho unachokilipia. Siku mtu akifa bibi lazima afunge hapo. Alafu anaomboleza. Mwana wange. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Sasa umkaja ndio nao ulipia mahali. Ukifunguliwa huu umeenda. Bwana sifiwe. Kwa bibi akiufunga maana yake hujalipa mahali. Uzai. Nogenda chonkoko mire. Uzingire. Umefungwa na bibi yako usizae. Kwa nini? Hakupewa mkaja wa bibi. Lengo lake afungue uzazi kwa mtoto anayeolewa, kwa mjukuu anayeolewa. Ndiyo maana ya mkaja wa bibi. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kwa sisi ambao tumezaliwa vijijini tunayaelewa haya vizuri. Sasa wewe unaenda unalipa mahali, kinachofunguliwa tumbo la bibi, maana ndio limezaa. Kuna wale ambao wanaenda kwenye masale hawaombi miti, wanaomba waliokufa zamani. Kama ni bibi, kama ni babu, anatamkwa jina. Yeye ndiye anayefungua, yeye ndiye anayefunga. Sasa connection hizi Biblia inasema mvue mkaja. Unapotoa zaka, unavua mkaja wa bibi, unavua mkaja wa babu, unavua hicho kilichokufunga, unafunguliwa kwa damu ya Yesu. Sema amina tena kwa Yesu. Anasema mvueni. Mbona kataa kuvua wewe? Kwa habari ya mwenendo ambao mmeingizwa kiagano kwenye agano la mauti. Ndio maana kwa sababu ya mkaja wa bibi, ukizaa mtoto wanaomba kitovu, wanyime uone. Kuna mama mmoja alifanya ubabe ya kuwapa mtoto kitovu akikauka mpaka miaka 11 alipomleta hapa, kinatoa maji namna hii. Kuweka mkono. Tunataka kitovu chetu. Haiwezekani. Tulimlipia mahali, tulimuoa, anakataa kuleta kitovu, anajifanya jeuri, anaombaomba, kaambia kwenda zenu naombea wenu. Wewe unapokataa kupeleka kitovu, unajua unapokipeleka? Oh, mimi nilikitupa. Ulikitupa? Unatupa mtu. Mtu anatupwa. Kama wao wanakidai kitovu, kuna kitu mle ndani. Kwa kabla kitovu cha mtoto kikidondoka, kitakase kwa damu ya Yesu. Usitupe tu kaliwa na mbwa, atakuwa mbwa huyo mtoto. Haiwezekani shetani anadai kitovu, usishtuke kwamba kuna kitu hapo. Kitovu ndiye mtu. Mama anapozaa mtoto, kitovu kimeungana na cha mama, na mtoto anakula chakula tumboni kwa mama kupitia kitovu. Mama akiwa mlevi na mtoto mlevi tumboni. Akila udongo wa Mbeya anakuwa kimbea Mbeya. Akila embe la Tanga anakuwa kitanga Tanga. Kwa ni vizuri hata unapokuwa mjamzito angalia unachokula.
Sile mkaa, mtoto atakuwa mkaa. Oh, nasikia hamu ya mkaa. Aila, umekuwa nyoka mpaka unakula mkaa wewe. Punga mkono. Ninafundisha watu wa Mungu. Wengine mtanipuuza, lakini nawaambia kabla halijawa jioni tutakutana. Najua kuna wengine hataki kusikia kwa sababu ana watoto wadogo hajaona matatizo. Subiri. Subiri kidogo. Kwa haya ninayokufundisha usipoyafanyia kazi, tumeshakutana nayo bwana. Tumepata matokeo ambayo tukuyatarajia. Mbegu takatifu imechanganyikana na mbegu ya mataifa. Unashangaa katoto kakachumbali, katoto kamchungaji, kachumbali tu. Katoto kamzee wa kanisa, kachumbali tu. Tunashika mioyo tunaangalia. Roho yangu tulia, tulia kwa Bwana. Unajua hapa nimetandikwa. Lakini unajikaza ufanyeje, ni mwanao. Kasome Waebrania sura ya 7. Anasema wakati Ibrahim anatoa zaka, viunoni mwake alikuwa amembeba Lawi. Lawi ni kizazi cha 4, sio kizazi cha kwanza. Lakini wakati anatoa zaka kwa Melkizedeki, kwenye mgongo wake ana watoto 12 wa Yakobo. Kwa unachokifanya leo kitabeba kizazi chako cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha 4. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Ukikataa kufanya leo utafanyishwa kesho. Jiungamanishe kiroho kwa Kristo Yesu. Unga maisha ya ndoa na familia yako kwa kuiweka chini ya maungamo. Andika neno maungamo. Jiungamanishe, weka ndoa yako chini ya maungamo. Maungamo, maungamo. Na Jumapili ijayo utafanya maungamo. Waefeso sura ya 4 mstari wa 14 hadi wa 16 kuna neno la maungamo. Kwa Biblia inasema tumeungamanishwa na Kristo. Maungamo ni neno la kisheria, maana yake una confess aidha kwa maandishi ama kwa neno. Unaweza ukaandika kufanya maungamo ama ukakirishwa kwa kufanya maungamo. Siongei kuungama, nasema maungamo, confession, sio repent. Sijasema kuungama, nasema maungamo. Okuikiriza. Okay, haya, okuikiriza ninyikiriza Mungu. Kwa unapoenda kupewa ndoa, unapewa ndoa kwa maungamo, confession, na kuchukua wewe uwe mke wangu, ni ungamo, sio toba ile. Kwa ndoa ipo kwenye msingi wa ungamo. Waefeso 4:14-16. Lakini mstari wa 16 wanasema katika yeye mwili wote ukaungamanishwa na kushikamanishwa. Hayo maneno mawili. Biblia inasema lazima tuungamanishwe na kushikamanishwa. Kwa hiyo ndoa yako lazima uiungamanishe na uishikamanishe. Kwa hapa kuna kitu kinaitwa ungamo la damu. Ungamo la damu. Bwana alisema wana wa Israeli, watu wangu wasile damu kwa sababu damu ni uhai. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Bwana akamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia. Ndani ya damu kuna sauti. Tumepewa damu ya Yesu. Ili ndani ya damu ya Yesu tufanye maungamo. Mathayo 27 mstari wa 25. Wayahudi wakasema damu ya huyu Yesu iwe juu yetu na iwe juu ya watoto wetu. Weka mkono kichwani, sema damu ya Yesu iwe juu yangu, iwe juu ya ndoa yangu na juu ya uzao wangu. Amina. Mathayo 27:25. Bwana asifiwe. Wakati Yesu anakufa msalabani, Mathayo 25:24, Pilato anawaambia mimi siwezi kumwaga damu ya mtu huyu, hana hatia. Kumbe damu inabeba hatia.
Kwa hiyo unapotoa mbuzi, unapotoa kuku, unapotoa mahari, ndani mwake kuna kitu unakibebesha. Wanaweza kuchinjia kuku ukafikiri wanakupenda, kumbe walikuwa wanatafuta damu. Unaweza kuchinjiwa mbuzi ukafikiri wanakupenda, kumbe shida yao damu. Blood confession. Wakati wanachinja wanasema nini? Tunampokea mtoto wa kiume azaliwe sasa. Mali zake, maisha yake yote tunayavuta kutoka ukoo wake, yatakuwa ni ya kwetu. Tumempata leo, atatuzalia watoto wa kiume na wa kike. Tumemchukua huyu mtoto wa kiume, ni wa nyumba hii. Huku anapiga kuku jogoo, mwanangu, nenda Singida pale Wanyaturu, unakwenda unakaribishwa, yeye ni mkwe, unapewa kuku mzima peke yako. Wewe unafikiri unapendwa, kumbe wakati wanachinja walikuwa wako kwenye mahesabu, asile mtu yoyote nje ya wewe. Unapewa sufuria la kuku, unasema da, mwanangu jara jogoo, unakunja miguu nne na unapiga mguu wa kwanza kipapatio, kumbe unaenda kuwa jogoo kwenye familia ile. Watakuchinjia mbuzi, sio wajinga. We ni mtu gani mpaka uchinjiwe mbuzi? Kwa kitu gani ulichofanya? Tukupe mtoto alafu tukuchinjie na mbuzi? Eti mkwe. Yaani hujashtuka rafiki yangu kwamba tunakukaribisha kiaina. Mkwe kaja, mbuzi chini. Wakati wanachinja wale wazee wanasoma na utumbo. Twamunyegeza nyegere. Ataye mpaka mkweru. Wanakuingiza mpaka nyumba ya jikoni huku. Chinjwa ananiambia mizimu yeija yeija yeija, amekuja amekuja. Waitu mpokee. Anyegere nakanyaito. Bakutayo muli nyaruju bagambirira. Wanachinja. Wanafika pale, kichwa kikubwa kweli, unapendwa, mbuzi, kunja miguu, piga na mwanangu, piga piga. Wameshamaliza. Mlengwa ni wewe. Sikwambii usile nyama ukweni wala usile kuku. Kaburo jara wale wao. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa nyumba yoyote ukienda kwa imani na umeshafanya mambo yako, nakwambia hata kuku mwenyewe hawakuchinjii walivyo na hasira usiku. Huyu mkwe, huyu mkwe, huyu mkwe, mwaka huu tumepata. Unasikia wananuna. Kwa nini hawakusomi kwenye binokra, kwenye vibuyu vya familia, wakiweka uonekani usomeki, mkwe ndita ndita, mkwe kafungwa na malaika, mkwe akiingia vitu vinaharibika. Wanasema tumekwisha, mwaka huu tumepatikana, huyu sio kama yule. Nami nakwambia usiwe kama wao, nenda na damu ya Yesu, nenda na damu ya Yesu kwenye marango ya ukweni. Unapoenda kuolewa usiende na ina, nenda na damu ya Yesu. Ibada ya Jumapili ijayo nitaombea ndoa na familia, kuzitoa kwenye agano la mauti. Lile agano ulioingizwa nitalibatilisha. Sasa nimesema haya nikiwa najua nasema nini, na Bwana ametaka nikuandae ili Jumapili ijayo uje na watoto wako, Jumapili ijayo uje na ndoa yako. Mwalike na huyo, hata kama hataki kanisani, mwambie tuende. Nitaombea familia, nitaombea ndoa katika maana ya ndoa pamoja na watoto wenu. Kama kuna chochote kilichojengwa juu yenu lazima kibomolewe. Hiyo ndio ujumbe ambao Mungu amenipa ni kuandae leo. Jumapili ijayo usikose. Ni ibada maalum ya kutakatifuza ndoa na familia. Na hii step ni step ya kiimani. Inawezekana dada ukawa unafikiria umefungwa wewe, kumbe aliyefungwa ni baba yako. Wakati analipa mahari ulikuwa kwenye viuno vyake. Aliyefungwa ni mama yako. Wakati analipiwa mahari ulikuwa kwenye viuno vyake, kwenye tumbo. Toka tumboni kwa mama yako, Mungu anasema nitakutakasa. Toka kwenye viuno vya baba yako, Mungu atakutakasa. Ibrahim wakati anatoa sadaka tumboni mwake, kwenye viuno vyake alikuwa amembeba Lawi, Waebrania sura ya 7. Aliyeenda kuoa alikuwa anaenda kuchukua watoto. Familia fulani anaomba kuzaliwa, anaomba na uzao. Wakampa mke, wakampa na uzao. Lea anawezaje kukataa watoto wasio upande ule? Kwa lazima ujue kilichofanyika katika ulimwengu wa roho, ukitakatifuze kwa blood, kwa damu ya Yesu Kristo. Ni imani yenye matendo. Lakini natamani nione familia yako Hata kama una mtoto cha pombe, njoo naye. Una mtoto ni mruka viunzi, njoo naye, mwambie kanisani leo kuna jambo letu. Mume wako anaweza kama ameokoka, hajaokoka. Akikubali Jumapili kuja, usimpe masharti. Mwanao ni mzee wa maskani, mwambie mwanangu, nisindikize twende maskani leo. Maskani kwa Bwana. Kama wana wa Israeli walikaa miaka 400 Misri, siku wanatoa ile zabihu, Mungu anasema leo ndiyo mwanzo wa miezi kwenu. Leo ndiyo mwanzo, ndiyo Januari ya ndoa. Kuna wengine mlikuwa na ndoa hazieleweki. Ukitoka hapa Jumapili, kama Ahasuero alikuwa cheki akamchekea Esther, na huyu asiyecheka anakwenda kucheka. Kuna ndoa hapa nyingine zimeshavunjika, baba analala kushoto, mama analala kulia, kichwa chini miguu juu. Hizo ndoa Jumapili zinatengenezwa. Alichokiunga Bwana mwanadamu asikitenganishe. Unakaa na mwanamke ujisikii kumpenda, unakaa na mwanamme lakini umpendi, lakini ndajirante umo tu. Nitafanya nini ndajirante? Nina watoto mchungaji hapa, nitawaachaje? Nataka nikwambie, aliyeondoa upendo anakwenda kutandikwa na upendo unakwenda kurudi. Nasema upendo utakwenda kurudi. Sio lazima niseme kwa sauti kubwa, nasema na upendo unaenda kurudi. Kwa kuna vitu vitashughulikiwa. Inua mikono yako juu. Yoyote aliyeuzwa, walikuuza kwa mababu na mabibi kupitia lango la ndoa na familia, piga kelele. Iko mahali iliyolipwa kuzimu. Wewe uliyefungwa kwenye malango ya kuzimu, huyu mama aliuzwa na babu zake, huyu mama aliuzwa na bibi zake. Yeye waliyemuuza kimfumo, leo nalikamata agano la mauti na kuzimu. Piga kelele, we agano, we agano, we agano, agano la mizimu walikupa mbuzi, agano la mizimu walikupa ugoro, agano la mizimu walikupa tumbaku. Piga kelele kwa jina la Yesu, itika. Inua mikono. Yeye aliyefungwa kupitia bibi yake, bibi namuita, babu namuita, alipewa familia nzima. Walipotoa wale mbuzi, walipotoa wale ng'ombe, walipotoa wale kuku, walipotoa wale njiwa, walipotoa wale mahari, walipotoa ile fedha, walipotoa ile sukari, walipotoa lile koti, watu waliingizwa kwenye maagano. Piga kelele, mbegu mchanganyiko na iondoa.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kutoka Kijichi City Center Church. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Unaweza ukazungumza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Na kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Beatrice Kamanga, asante, barikiwa.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Kongamano, kongamano, kongamano. Ni kongamano kubwa kabisa la kubatilisha agano la mauti juu ya familia. Je, familia yenu mnakufa kufa? Je, unazaa watoto wanakufa?
Je, unashika mimba zinaharibika? Je, ukoo wenu unateswa na magonjwa ya kurithi mpaka mauti? Acha kuteseka, njoo Jumapili ya tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2024 ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza ndani ya Kijichi City Church. Maana Bwana asema katika Isaya 28 mstari wa 18, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Mnenaji mkuu katika kongamano hili kubwa kabisa ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Ni ndani ya Kijichi City Center, Kijichi. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana